Karibuni niwakumbushe kipengele kidogo tu kuhusiana na sarufi ya Kiswahili. Aina za nomino. Kwanza, je, unakumbuka maana ya nomino? Nomino ni maneno yanayotaja watu, vitu, hali au hata dhana mbalimbali. Nazo aina za nomino ni sita. Nomino za pekee kama vile majina mahususi ya watu, vitu au hata mahali. Ukisema Fatuma, useme Juma, useme Kenya, hizo ni nomino za pekee hizo. Tena nomino za kawaida, maneno ambayo yanataja vitu au watu au mahali kwa jumla tu, pasipo kubainisha ni ngani hasa inayotajwa. Tatu, nomino dhahania ni maneno ama majina ya vitu ambavyo havishikiki, havionekani wala havigusiki. Yaani vitu ambavyo vinadhaniwa kwamba vipo na huwezi ukashika ukasema hii ndio huzuni. Eti Fatuma unanichukia, huwezi ukasema ile chuki ndio gani. Leo nina furaha sana. Furaha ni nomino dhahania. Wewe ukiambiwa uonyeshe furaha, eti shika hiyo furaha nionyeshe, utamwonyesha nini mwenzako? Ni nomino dhahania. Tena kuna nomino za makundi au nomino za jamii, ambayo ni maneno yanayotaja watu au vitu katika makundi tu, yaani makundi ya vitu ama makundi ya watu yanatajwa. Kwa mfano ukisema umati, ukisema thurea, ukisema kikosi, inategemea ni watu gani. Tutasema kikosi cha askari, thurea ni ya nyota, tita ni la kuni. Lakini ukija kuonyesha nomino hasa ni lile neno hapo, tita, thurea, hiyo ndio nomino ambayo ni ya makundi au ya jamii ya vitu kwa pamoja. Tano, kuna nomino za wingi. Maneno ya vitu ama majina ya vitu ambavyo havigawiki kimoja kimoja. Sana sana huwa ni vitu vioevu kama vile maziwa, marashi, maji, hayo sasa. Nomino za wingi hizo. Na sita na mwisho ni nomino za kitenzi jina, nomino za kitenzi jina ambazo zinaanza kwa ku, ku. Sana sana huwa ni kitenzi tu lakini kimewekewa kiambishi ku mwanzoni ili kuwa kutokea kama nomino. Kucheza, kuimba, kuruka. Mimi nina wimbo, nakwambia mimi ni mwimbaji. Wakati mwingine unafika darasani inabidi uimbe ili watu washike. Kwa maana siku hizi jamani, unafanya kila uwezalo, unasomesha kwa njia zote. Mimi nawaimbia, hata naimba hivi. Hebu tuimbe, jaribu. Jaribu. Hakika nomino ni maneno yatajayo watu, vitu, hali au dhana fulani mwanafunzi. Hiyo ndiyo maana ya nomino. Ya kwanza ni nomino ya pekee. Mfano ni Fatuma Afrika. Ya pili ni nomino za kawaida. Mfano ni mwanafunzi, mwalimu. Ya tatu ni nomino dhahania. Mfano ni furaha, upendo. Ya nne ni nomino za makundi. Pia hizo zaitwa za jamii. Mfano wa nomino za makundi ni mkungu, tita, genge. Ya tano ni nomino za wingi nazo. Mfano ni marashi, maziwa. Ya sita ni nomino kitenzi jina. Mfano ni kucheza, kuimba. Asante sana. Ninaona umeshika, umeelewa. Imba huo wimbo kila wakati.
Na swali kuhusu aina za nomino litakuwa mswaki, litakuwa kama kula papai kwa kijiko. Unaweza tu kaambiwa eti tunga sentensi ukitumia nomino dhahania, si utaimba? Si utaipata? Kisha utatunga. Ama umeletewa tu nomino mbalimbali kwenye sentensi, utaimba, utazielewa, utazipigia mstari, utasema aina zake. Sadakta hewala mwanafunzi, asante sana kwa kunisikiza. Kiswahili kitukuzwe mwanafunzi, eh? Asante.